Popote aliko Shumimi, mke wa kwanza wa Lukamba, atakuwa anacheka Kiingereza. Nasema hivi kwa sababu kwa taarifa za chini chini ambazo nimezipata ni kwamba ndoa ya Lukamba na mkewe wa pili Cecy yenye matashtiti ipo chali. Na kila mmoja akafuta picha za mwenzie kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kila mmoja kamwani follow mwenzie, huku pia vitu vingi vya chini kwa chini vikiendelea kusikika. Unaambiwa mambo ni mazito sana kwa sababu Lukamba tayari kazama kwenye penzi na mrembo mwingine mpya tena. Mrembo kamkoleza haswa kiasi kwamba hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Cecy bana amegombana na Lukamba mara ya pili hii. Mara ya kwanza alibondwa kinoma noma mpaka akahama nyumba. Yaani Lukamba alikasirika baada ya Cecy kulianzisha varamai, wakapigana kinoma noma, alafu bibie Cecy akasusa na kuondoka nyumbani akijua Lukamba atambembeleza. Kumbe bwana Lukamba kashapata jiko jipya na akaendelea kuenjoy maisha. Sasa ndo vitu vingi vikazidi kuhappen, ikabidi bibie Cecy aende nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, Bi Sandra. Kama mnavyojua licha kwamba tayari Lukamba kajitoa katika record label ya WCB Wasafi, lakini bado ana mahusiano mazuri sana na Mama Dangote. Hata yeye mwenyewe anakili wako vizuri sana, licha kwamba baadhi ya watu mashabiki kwa social media wamekuwa wakijaribu kuleta mkanganyiko, cause wamekuwa waki onekana kama kulitengeneza bifu kati ya kwake Lukamba na watu wa WCB Wasafi. Maana baada ya kujitoa kuna baadhi ya watangazaji pale walianza kumsema vibaya na ikabidi aropoke mengi sana ambayo yalipelekea stori za hapa na pale kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bado kuna mahusiano mazuri kati ya Mama Dangote na Lukamba, na so baada ya Cecy kugombana na Lukamba alafu akatimliwa pale nyumbani baada ya kile kipigo alichopewa akahama nyumba, ikabidi aende kwa Mama Dangote wakayazungumzie wayasuluhishe, lakini pia ikashindikana na kwamba ndugu zake Lukamba hawamtaki bibie Cecy. Yani Lukamba anasema ndugu zake hawamtaki ila tu anamng'ang'ania. Ameongea mambo mengi sana bibie Cecy kwa Mama Dangote akiwa anataka kurekebisha mambo kati yake na Lukamba. Anasema yeye amejitahidi sana kumkingia kifua Lukamba kwa ndugu zake kwa sababu walikuwa wamemchoka, hawamtaki Lukamba na vile viviji mambo vyake. Sasa alivyoyapeleka yale maneno kwa Mama Dangote, basi unaambiwa yakamrudia Lukamba, akajua kwamba mwenzie kamzungumzia huko, na ukozi akamaindi zaidi kinoma noma, na akaamua kukata nyaya mazima, akafuta mapicha picha, akafuta namba, lakini pia akablock kila kona. Na hapo ndipo Cecy akajua kabisa kumbe bana hili jambo lipo serious na sio masihara masihara. Mambo yakawa mengi, muda tu ndo ukawa hautoshi hivi. Mind you, kwa sasa Cecy na Lukamba wana takribani niseme miaka 4 kama sio mitatu kwenye ndoa yao, na wameruka viunzi vingi sana kwa sababu siku ambayo Lukamba ametangaza rasmi kumuoa Cecy alikuwa bado yupo kwenye ndoa nyingine na mkewe wa mwanzo Shumimi, na vilitokea vitu vingi sana kwa sababu Shu alikuwa in surprise, hakuamini na hakutarajia kama Lukamba angeoa mtu, na akaona tu mapicha picha kwenye mitandao ya kijamii, vikaibuka vitu vingi sana, ikaipo migogoro ya hapa na pale, lakini pia ilibidi akubali matokeo na akawa anaishi na mtoto. Kwa Lukamba tayari alikuwa amepata mtoto na Shumimi, akawa anaishi naye, na kipindi hiko wakawa hawana maelewano mazuri kabisa, wakawa wakitupiana vijembe vya hapa na pale kwa social media. Ikafika mpaka hatua wakamzushia uchawi, naye akarudisha baki, yakavuma maskendo ya uchawi kati ya Cecy na Shumimi. Lakini baadaye sijui kilitokea nini, Lukamba akawapatanisha, wakaonekana waki hang out pamoja na mambo yakawa mazuri sana, na watu wakaanza kuongea vitu tofauti tofauti Vilivyopelekea stori za hapa na pale kuibuka kwa social media. Lakini pia baadaye hatukujua kilitokea nini, maana ghafla ghafla tu binivu ukaribu uliokuwepo kati ya Cecy na Shumimi ukakata na vijembe vikaanza raundi nyingine. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea, na msoshi wa kabisa Shumimi kutokana na vitu vingi ambavyo alivipitia kwa sababu ya Cecy, atakuwa anacheka Kiingereza huko aliko akienjoy sino drama ambayo inaendelea kwa Cecy na Lukamba. Of course kama mnakumbuka kipindi cha nyuma hapo Lukamba alionekana kwenye boti akipati na Gigy Money na walishikana kimahaba hivi. Cecy alikasirika sana, akaanza kuongea vitu vingi, lakini pia akamblock Lukamba. Lukamba ikabidi amwombe msamaha hadharani kabisa, akiwa anamaanisha kabisa anampenda sana na hasingependa kumpoteza. Of course kile kitu kiliwafurahisha wengi, wakaona kama Lukamba amekufa kaoza kwa bibi Cecy. Na of course watu wengi kutokana na kile kitu kilicho happen wakaamini kabisa hakuna siku Lukamba atakuja kumwacha Cecy kizembezembe. Lakini bana, asikwambie mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Lukamba kazama kwa mtu mwingine na kampa jeuli, hataki tena kumsikia bibi Cecy. Of course pia kama mnavyojua zimekuwepo skendo na tetesi kwamba Lukamba ana jina tu lakini hana pesa. Cecy ndo amekuwa kama baby mama wake. Nakumbuka wamekuwa wakizungumzia sana hizo issue. Cecy amekuwa akienda kudanga huko nje na kuleta mikwanja yote kwa Lukamba. Sasa imefika time Lukamba ameshindwa tena kufanya hivyo na mambo yamekuwa magumu sana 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 kwa upande wa bibi Cecy, yameharibika kinoma noma na saizi vitu ni vingi kinoma noma. Inakwenda kuwaje? Mie kiufupi sijui, ninachofanya ni kusubiria nijue kile ambacho kinakwenda ku happen, alafu kama kawaida nitakachokifanya nitarejea hapa nije nikujuze yale ambayo yamehappen kwenye hii ndoa ambayo ghafla ghafla tu binivu imegeuka ndoano. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia kabisa mpenzi mtizamaji, endapo nitajua tu kuna jambo lolote jipya limetokea, nakwambia kabisa sito hesitate kurejea hapa nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua ukae ukijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo, mie ndo kitu pekee ambacho actually kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.